Mambo vipi? Karibu katika Bongo5 makala. Jina langu ni Peter Caro. Makala leo nasema muda sio rafiki kwa Chid Benz kumpatia anachotaka. Katika wimbo wa Fid Q Agosti 13 aliyomshirikisha Juma Nature, katika verse ya pili ya ngoma hiyo kuna mistari Fid anasema, chagua ufe Kijerumani uanguke na tai shingoni, au Mchaga anayeshinda njaa wakati anazo hela mfukoni. Huu sio muda wa kujaribu, wenzako wanafanya kweli, au haujui bahari tulivu haimpimi nahodha wa meli. Kwa tafsiri isiyo rasmi, rapa huyo mkongwe kutoka Rock City anataka tuelewe kuwa ni vema kuamua kupigania kile unachokitaka ili uweze kujitengenezea heshima yako na kutoridhika mapema. Pia hakuna muda wa kupoteza, ingawa changamoto ni nyingi katika mapambano hayo. Weka nukta hapo. Karibu Chid Benz. Kwa sasa anaonyesha dalili ya kupigania kile ambacho anakitaka katika muziki wake baada ya kutumbukia katika wimbi la matumizi ya dawa za kulevya kwa kipindi kirefu. Amekuwa akijaribu kurudi, lakini kwa bahati mbaya amekuwa akijikuta akirejea kule alipokuwa mwanzo. Juni 22 mwaka huu, Chid Benz aliteka upya spika za redio zetu kwa kudondosha ngoma mpya Muda aliyomshirikisha Kiuchila. Kabla ya hapo tayari Kiuchila alikuwa amethibitisha kuwa kuna kazi ya pamoja inakuja. Kauli ya mwimbaji huyo mwenye historia ya kipekee zaidi katika Bongo Flava ilizidi kuwapa mashabiki kiu ya kuhitaji ngoma hiyo. Kiu inatokana na historia ya maisha ya Kiuchila ambayo amewahi kupitia huko nyuma, ambayo tofautiani na mwenzake. Kiuchila ameshawahi kuwa mwathirika wa dawa za kulevya, lakini kwa mapenzi yake binafsi aliamua kuondoka huko, kitu ambacho amekuwa akisema hata Chid Benz anaweza kufanya iwapo tu yeye binafsi ataamua kutoka moyoni. Sasa mashabiki wanaposikia hawa wawili kwa pamoja wana ujumbe ambao wanataka kuutoa, ni lazima kiu ipande kwa ghafla, na kweli ngoma walioitoa imeshusha kiu ya wengi kama sio kuimaliza kabisa. Lakini ikumbuke huu si ujio wa kwanza wa Chid Benz tangu alipoingia matatizoni. Amekuwa akija na kutoa ngoma kisha anapotea. Nakumbuka mwaka jana alikuja kwa kishindo akiwa na sapoti ya WCB na kutoa wimbo wa pamoja na Rayvanny uitwao Chuma. Baada ya hapo ni ukimya ulifuatia bila hata video ya ngoma hiyo. Pia kuna collab alishafanya na Diamond pamoja na AY iitwayo Mpaka Kuche, nayo alifanya hivyo hivyo. Kwani Chid Benz anataka nini? Chidi anataka kurudisha heshima yake aliyokuwa nayo katika Bongo Flava, lakini hataki kufa Kijerumani. Bila kupindisha maneno, Chid Benz ni msanii aliyefanya kazi na wasanii karibia wote wakubwa Bongo Flava. Ngoja nikukumbushe kitu. Sauti ya Chid Benz imeshasikika katika ngoma moja na wasanii kama Diamond, Alikiba, Lady Jaydee, Mwasiti, Kaylin, Malo, Tundaman, Spark, Ben Pol na TID wakiwa ni miongoni mwa wasanii mwa wale ambao wanafanya muziki wa kuimba. Pia alijenga ufalume wake katika rap au hip hop kwa kufanya kazi na wasanii kama Fid Q, Nako Tunako Soldiers, marehemu Jiz Mabovu, JCB, J-Mo, Stamina, Nikki Mbishi, One The Incredible, Songa, Izo Business, Stereo, Professor J, marehemu Mangwea, Mwana FA, Lord Eyes, Babu wa Kitaa, Mansuli, Baba Johnny ama Arabu Mchomvu, Country Boy, Climax Bibo, Young Dee, marehemu Ngwea na Mheshimiwa Temba. Kama hiyo haitoshi, pia aliwahi kushirikiana na wakali wa muziki wa taarabu kama Mzee Yusuf ambaye kwa sasa ameacha muziki huo. Picha inayonijia nikitazama orodha hii ni kwamba kipindi cha nyuma Chid Benz alikuwa akihitajika zaidi katika kolabo, na hata yeye alipokuwa akihitaji, mhusika aliona hiyo ni kama fursa kwake. Lakini muda huo ulishaondoka na haupo naye tena. Anaweza kujivunia kazi kubwa aliyoifanya, na pia ndani yake kuna lawama kama sio majuto, kwa nini hanufaiki na kazi hiyo. Pengine muda ungemgoja hadi sasa, bila shaka angekuwa ni miongoni mwa wasanii wanajimudu zaidi kiuchumi, lakini tatizo muda umemkatili. Kwa nini muda? Kwa nini muda? Muda kwa sasa si rafiki kwa Chid Benz kumpatia kile ambacho anaamini anastahili kukipata. Uzuri ni kwamba yeye mwenyewe analijua hilo, ila hana jinsi zaidi ya kuweka machungu yake katika ngoma ambazo anakuwa akizitoa katika nyakati hizi. Ukisikiliza kwa makini ngoma mpya yani Muda, chorus aliyoifanya Kiuchila inaweka wazi hilo. Ni asiye na akili timamu pekee ndiye anaweza kupinga ukweli huo. Kiuchila anasema, muda niliopoteza hawawezi kufidia, gharama na maumivu hawawezi kufidia. Dar es Salaam bila King Kong is not true. Dar es Salaam bila chuma, we back mikono juu. Chidi anakumbuka muda aliopoteza katika matumizi ya dawa za kulevya. Maumivu na gharama ni vitu ambavyo hakuna anaweza kuvifidia. Je, ni nani anaweza kumlipa fidia Chid Benz zaidi ya muziki wake? Bila shaka hakuna, na ndio sababu anapigania nafasi yake. Anajaribu kueleza alipokuwa nje ya muziki watu wake kuna vitu alivikosa, ila sasa amerudi.
Hata hivyo, kwa nafasi ilivyo kwa sasa kwenye game, yeye pamoja na muziki wake ni vigumu kupata fidia anayodai, kwani mambo yamebadilika tena sana. Waimbaji na wachanaji ni wengi ukilinganisha na kipindi alichokuwa akifanya vizuri. Na kanuni ya biashara ni kwamba uzalishaji ukiwa mkubwa na bidhaa hushuka bei, hivyo kuhitajika kwa Chidi si kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa maana hiyo, muda si wa Chidi Benz tena, hivyo uwezekano wa kupata anachotaka ni mdogo. Na kwa kulitambua hilo, anaandika ngoma ya muda ili watu waelewe maumivu yake. Ushauri wangu kwa Chidi Benz, wakati anatambulisha ngoma yake alitupa lawama nyingi kwa Babu Tale kuwa alishindwa kumvumilia wakati walikuwa na mipango ya kufika mbali na kufanya vitu vingi zaidi. Hili ni kosa ambalo Chidi Benz litaendelea kumgharimu na hata baadhi ya wasanii wenye tabia hii. Kuamini sitaweza kufika sehemu fulani bila mtu fulani, au ningekuwa pale kama si mtu fulani kunibania. Kama nilivyotangulia kueleza hapo awali, ni lazima Chidi Benz aamue kufa Kijerumani ili kutetea heshima yake. Kipindi ambacho amekuwa nje ya game, kuna mambo mengi yamebadilika. Ni lazima akubali kuendana na mazingira ya sasa. Kama Fid Q alivyoeleza, huu si muda wa kujaribu wenzako wanafanya kweli. Ni mwezi sasa umepita tangu aachie ngoma yake. Sijaona promotion yoyote aliyofanya, media tour si kwa kiwango kile, na video ya ngoma hiyo yenyewe haijatoka. Kwa mtindo huu ni vigumu kulishika soko ambalo ndani ya mwezi mmoja mtu anatoa ngoma tatu zenye kiwango cha kimataifa pamoja na video zake na promotion ya hatari. Ingawa tunafahamu Chidi Benz ni Mchaga anayeshinda njaa wakati hela anazo mfukoni, yaani ni msanii mkubwa mwenye mashabiki wake. Anatakiwa kuelewa kuwa kuna kazi kubwa anapaswa kufanya kwa sasa, kutoa ngoma pekee haitoshi. Ni kweli hakuna anayeweza kulipa muda wako, gharama na maumivu, ila hiyo isikupe sababu ya kufanya katika kiwango cha kawaida. Mitihani na misukosuko unayopitia kwa sasa ndicho kipimo cha dhamira yako ya kutaka kurejea, kwani bahari tulivu haimpimi nahodha wa meli. Asante sana kwa kufuatilia Bongo5 makala. Jina langu ni Peter Caro. Endelea kuwa karibu na Bongo5 kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Bongo5.